Huku yupo mshikaji wangu Rich Mitindo, kijana mdogo, huku Jackie. Jambo kubwa ambalo limekwenda mjini, jambo kubwa ambalo limekuwa mdudu wa sikio ni Rich kuweka wazi kuwa tayari ameshachumbia, ameshajiandaa. Nataka kujua kwako Jackie, umelipokeaje kuwa tayari wife wa mtu?
Nimepokea vizuri kwa sababu tayari ni mtu ambaye nampenda. Kuchumbiwa na mtu unayempenda bwana, mara chache sana inatokea. Mara nyingi mtu unaolewa kwa ajili ya kitu, unaolewa kwa ajili ya shida, au unakuta wewe unapendwa zaidi wewe hupendi. Kwa hiyo for me I'm happy kwa sababu ni mtu ambaye ninampenda na ni rafiki, yani rafiki yangu ndo kanichumbia. Yeah.
Kwa hiyo tusitegemee watu wakajua labda una bye bye time, watu mwake kwenye comment, mimi napitiaga sana comment, mtu anajua Rich anapotezewa muda, ana bye bye time. Watu wasitegemee hicho, bado mpo sana.
Bado tupo sana. Penzi liko site.
Penzi liko site. Penzi liko site. Rich, kwanza nikupongeze mshikaji wangu, lakini umeamua kufanya maamuzi. Maamuzi uliofanya haujashinikizwa na mtu yeyote.
Kiukweli sijashinikizwa na mtu yoyote. Na mimi kama nilivyokuambia, sio mtu wa kusikiza huku huku huku. Naangalia ambalo nalitaka mimi kiukweli.
Kwa hiyo umeamua kuoa ni kuoa tu.
Hamna mjadala.
Ukiacha Jackie msanii, lakini wewe ni mfanyabiashara. Tumeona hivi karibuni umefungua zako duka, hasa kwa sisi tunaopenda kuvaa masuti suti. Watu maneno yakawa mengi kwa sababu kiota kikali fulani amazing. Watu wakahisi, watu wengi ukisema wahisi kama Jackie kakata upande kauwekeza huku. Kauli hiyo unaisemaje? Yani kama vile faida fulani kawekeza huku.
Hata akiwekeza, yani hata kama kawekeza huku, lakini sikawekeza kwa mtu ambaye ni mume wake, ni mpenzi wake, kuna ubaya gani? Kama ulivyoniambia, watu wakikwambia unalelewa, kubali kwamba unalelewa.
Nilikwambia vile, nilikwambia kwa mafanikio haya kubali.
Lakini muhimu watu wanajua mimi napambana, mhangaikaji. Watu wanaonijua hawawezi kukubali hivyo vitu. Wanasema wote ni watafutaji. Mimi nikipata 50 naeka hapa, mama pia akipata 50 naeka hapa. Kwa hiyo tukiwekeza sehemu nyingine sio mbaya.
Mambo yanaenda.
Mambo imradi yaende, tumlee mwanetu. Yaani sisi tuna ndoto kubwa sana kiukweli. Yaani hatuishii pale mlipopaona. Kuna makubwa yanakuja zaidi na zaidi kiukweli. Wategemee mengi sana.
Zile kauli za kusema unamlea Rich kwako zinakusumbua?
Hazinisumbui. Tena nataka nikwambie ninavyompenda. Ningekuwa na hiyo mihela na yeye hana hata mia, ningemlea vizuri sana.
Ungemlea kweli?
Vibaya mno.
Kwa hazikusumbui kabisa.
Hazinisumbui. Hazinisumbui. Mtu analipa maji, analipa umeme, analipa kodi. Sasa zinanisumbua nini? Hata kama angekuwa alipi pia. Haziwezi kunisumbua, nisikufiche. Na wanaomsema hawamjui, lakini wanaomjua, kama wewe umesema ni mshikaji wako. Ina maana unamjua.
Vizuri mno, namjua kupambana.
Sasa mtu ameanza biashara miaka 10, yani kuanzia I mean, kuanzia 2010.
2016 huko anafanya biashara, anazunguruka.
Na 10.
Na 10.
Yes. Mpaka leo alelewe jamani. Hiyo hela zake zitakuwa zinaenda wapi?
Bwana, kwa wewe ambaye unapambana, unakaa, unanyosha vidole.
Yaani ngoja nikwambie. Kulelewa kupo, na kama unampenda mtu wako unamlea vile vile kama unazo.
Piga mstari, piga mstari.
Lakini Kupo, na kama unampenda mtu wako unamlea vile vile kama unazo.
Kulelea?
Lakini nataka wampe heshima yake. Huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hizo hela zake anazipeleka wapi kama analelewa?
Kabisa.
Wampe heshima yake. Kwenye heshima mpeni mtu heshima yake.
Heshima yake. Hela zake zinaenda wapi?
Sawa.
Kama
Kulelewa kupo, na kama mtu unazo mlee mwanaume wako. Hiyo ni ruksa. Inakubalika kisheria.
Kabisa.
Lakini najiuliza hela zake anazofanya biashara zinaenda wapi? Apewe heshima yake jamani.
Swali la msingi sana.
Mtafutaji mpeni heshima yake.
Swali la msingi sana hilo. Pesa zake zinakwenda wapi?
Watu vijana wadogo watanashati lakini wana vyao. Ana vyao kijana.
Tunamuona hapa anaonekana na mama kashaweka wazi. Mama kashaweka wazi, mama anasema aheshimike. Mshike Lazizi, mshike Lazizi. Umeona sasa kama hivyo wanavyoondoka wapenda nao, unaona. Niwaambie tu, na hapa kuna biti kabisa. Kama kuna mtu ana DM kwa huyu ana slide hapa.
Anajisumbua.
Asante.
Jamani, nyinyi ambao mnataka kupambana na hali zenu, si mnaweza kumchukua, mnajisumbua. Bado hapo sana. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya
Sana.
Penzi liko site.
harusi. Penzi lipo?
Site.
Wakaa wamtatulia sana. Bwana ndugu yangu.
Asante sana.
Mimi kwanza nikuheshimu sana. This is my family.
Kabisa.
Lakini Mama P mkae mkijua ananyonyesha mtoto huu mwezi wa 9 hajaacha kumnyonyesha.
Kabisa.
Hapa niziite taasisi kubwa naweza.
UN Women, sehemu pekee ya kwenda kuwekeza kujua sasa huu ni mfano halisi ni huu hapa. Mimi nikupe hongera kwa kunyonyesha, nikupe hongera sana kwa sababu wanawake wa kaliba zako kunyonyesha hawezi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana. Ni kweli.
Taasisi zinataka watu kama nyinyi, serikali inataka watu kama nyinyi.
Sawa sawa.
Jamani, milango iko wazi au milango imefungwa?
Sawa sawa.
Iko wazi.
Ah, iko wazi.
Wafanyabiashara, taasisi, agency, mnataka alifanyaje? Njooni tukawaambie raia, tukawaambie Watanzania duniani aliwezaje kunyonyesha hadi mwezi wa 9 sasa na achi.
Mzee baba, samahani lakini.